Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binti kapata mchumba, kaolewa, alhamdulillah, kaenda kwa mumewe. Wiki ya kwanza sijui kapika chakula vibaya, mume kamtukana. Wiki ya pili chakula kimezidi chumvi, mume kampiga kofi. Ndugu yangu, kijana mwenzangu, huyu binti kabla hajawa mkeo ni binti wa watu ambaye baba yake na mama yake wamemlea kwa tabu, kwa shida na adhabu, wamekopa kumsomesha na kumlea mpaka afika kiwango ambacho wewe ukamwona na ukampenda na ukamwoa. Sasa leo amekosea kitu kidogo tu, kofi. Haiwezekani. Ingekuwa ni dada yako kaenda kwa mumewe akapigwa kofi, ungekubali? Au teke au ngumi? Ingekuwa ni binti wako katokeo kama hayo ninayozungumza, ungekubali? Jawabu, usingekubali ndugu yangu, usingekubali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kunyanyua mkono kumwelekea mkewe kwa kumpiga ni sawasawa kanyanyua moto kwa mkono wake mwenyewe. Mwenyezi Mungu atunusuru na tukinge na moto wa Jahannam. Mke hapigwi kwa ngumi wala kwa teke. Mke unapigwa kwa maneno mazuri na mapambo mazuri ambayo yanakuvutia wewe. Tusipende kupiga wake zetu, bado ni watoto wa watu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.